Zinedine Zidane Zizou alidondoshwa kama Goliati na Daudi wa Italia. Mimi ni Deogratias Festo Diof, ninayepatikana Instagram kwa Deofesto TZ. Ilikuwa katikati ya Ulaya, kaskazini mashariki mwa Ujerumani, kwa waukamikate Berlini, ndipo hiki kisa kilitokea. Kwanza ilikuwa mechi ya mwisho kabisa kwa Zinedine Zidane. Aliapa hatarudi tena uwanjani baada ya fainali za kombe la dunia mwaka 2006. Kumbuka alitaka kustaafu miaka miwili nyuma baada ya Euro za Ureno. Lakini Ufaransa walitumia nguvu kubwa kumshawishi abaki hadi fainali za kombe la dunia za mwaka 2006. Basi akiwa na kitambaa mkononi aliifikisha tena Ufaransa fainali ya kombe la dunia. Kumbuka alikuwepo fainali za mwaka 1998 walipokuwa mabingwa. Mara hii ilikuwa dhidi ya Italia walikuwa mabingwa wa dunia mara tatu. Zidane aliwatanguliza Ufaransa mapema tu kipindi cha kwanza. Unaikumbuka panenka yake ya dakika ya 7 ilivyompoteza Buffon? Italia walijipanga na haikuwachukua muda mrefu kurejea mchezoni. Marco Materazzi aliweka sawa ubao baada ya kona safi sana ya The Brain Andrea Pirlo. Walipoenda mapumziko, kocha wa Italia Marcello Lippi alimpa Marco Materazzi kazi ya kumfanyia marking Zinedine Zidane, ndipo mkasa ukaanzia hapo. Walikutana mara ya kwanza, Materazzi akamkanyaga Zinedine Zidane Zizou, lakini refa hakuona. Walikutana mara ya pili tena, Materazzi akafika tena kwenye mwili wa Zidane. Zikiwa zimebaki dakika 10 tu muda wa nyongeza uishe, walikumbana tena. Sasa Zidane alikasirika na kuamua kumtupia kijembe Materazzi. Akamwambia, acha kunishika, kama unataka jezi yangu nitakupa mechi ikiisha. Zidane alisahau kwamba huyu muhuni wa Milani, ugomvi ni chakula chake na matusi ni maji yake. Materazzi akajibu, mechi ikiisha sitakuomba jezi yako, bali nitakuomba dada yako. Ndipo Zidane alishindwa kuizuia hasira yake, akamtwanga Materazzi kichwa cha kifua, akatolewa nje kwa kadi nyekundu. Akastaafu soka kwa staili mbaya zaidi ambayo hakuiota maishani mwake katika kusakata gozi la ng'ombe. Ufaransa walienda kupoteza kwa mikwaju ya penalti katika fainali hizo ambazo zilifanyika mnamo tarehe 9 mwezi Julai mwaka 2006. Hiki kisa kilitokea siku hiyo. Mimi ni Deogratias Festo Diof, ninayepatikana Instagram kwa Deofesto TZ. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa miongoni mwa wale ambao wanapata taarifa zetu moja kwa moja.